Bwana wetu anajulikana kwa jina la kibinadamu Yesu. Yusufu na Mariamu hawakuchagua jina hili. Jina hili liliamriwa kutoka mbinguni. Jina hili lilikuwa la kipekee kwa maana kulikuwa na wanaume wengine waliotambulika kwa jina hili Yesu. Lilikuwa jina la kawaida miongoni mwa Wayahudi kuanzia mwanzoni mwa karne ya pili. Kwa sababu hii, watu walizungumza kuhusu Yesu wa Nazareti ili kumtofautisha na wengine waliokuwa na jina hilo. Kwa hiyo, jina Yesu linathibitisha ubinadamu wa Kristo. Ni jina la mwanadamu. Kwa nini Mungu aliamua kupitia malaika kwamba jina hili litapewa mwana wake aliyezaliwa? Jibu la swali hili linapatikana katika maana ya jina Yesu. Jina ambalo hutafsiriwa kwa Kigiriki Yoshua na kwa Kiebrania Yeshua. Jina Yesu lilitumiwa na kiongozi mkuu wa Israeli wa Agano la Kale aitwaye Yoshua mwana wa Nuni. Wazazi wa Yoshua walimuita Hoshea, lakini Nabii Musa alimuita Yoshua. Labda kwa kuunganishwa na imani ya Yoshua kwamba Bwana atawapa Waisraeli ushindi dhidi ya maadui wao ili waweze kuirithi nchi ya Kanaani. Yoshua alikalia kiti cha Musa kama mtumishi wa Bwana na aliingiza Israeli katika nchi ya ahadi kama alivyowaapia Ibrahimu. Nchi ya Kanaani ilikuwa ni mfano wa pumziko la milele la watakatifu katika urithi wao wenye utukufu, ufalme wa Mungu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Mathayo sura ya 1 mstari wa 21. Hivyo basi, Yesu linamaanisha kuwa yeye ni Mwokozi. Tofauti na Yoshua, Yesu hawaokoi tu watu wake kutokana na hatari za kimwili, bali anawapa ushindi dhidi ya uovu wa kiroho unaowatenganisha na Mungu. Jina la Yesu ni moja ya silaha zilizopangwa katika vita vya kiroho na ukombozi. Ikiwa ni silaha ya kipekee, inashinda silaha zote nyingine. Ni silaha inayokula kila silaha ambayo adui anaweza kujivunia nayo. Wakati silaha hii inapogongana na nguvu zote za adui, kutakuwa na machafuko. Jina la Yesu litameza jina la mamlaka zote na nguvu zote. Litaifanya minyororo ya dhuluma kuvunjika kama nyuzi dhaifu. Jina la Yesu linabatilisha laana za mababu. Linabatilisha ajenda za giza na linazuia mishale ya uovu. Ni jina moja linalofanya kila jina lingine katika ulimwengu kuwa bure. Jina la Yesu ni silaha inayosokota vizuizi vya kishetani na vizuizi vya mapepo. Ni silaha ya kuogopeka, chombo cha uharibifu na kombora la kimungu linaloweza kuleta majeraha makubwa kwa kichwa cha adui. Kwa mwananchi wa ufalme wa giza ni silaha wasioweza kuishinda. Kwa watoto wa Mungu ni mnara na ulinzi. Jina la Yesu linatoa moto, linatoa nguvu na linaweza kumfikia adui aliyejificha sehemu ya mbali kabisa ya dunia. Jina la Yesu ni silaha ambayo unaweza kuitumia katika mataifa yote na katika kila kabila. Jina la Yesu linajumlisha silaha zote za Mwenyezi Mungu. Ni kivuli ambapo silaha nyingine hukusanyikia kwa ajili ya mapambano. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Wapendwa, silaha hii inavuka mbingu, dunia na chini ya dunia. Kwa maana imeandikwa, kama niishivyo asema Bwana, kila goti litapiga mbele yangu na kila ulimi utamkiri Mungu. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari, na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi, na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Nguvu za zamani zinapiga magoti kwa kutajwa kwa jina la Yesu. Nguvu za kisasa za kishirikina zitalazimika kupiga magoti kwa kutajwa kwa jina la Yesu. Jina la Yesu ni silaha ya ulinzi kamili na usalama wa juu. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Jina la Yesu ni muhuri wa ukombozi wako. Jina la Yesu ni jina kubwa zaidi tulilopewa kama silaha. Petro na Yohana walipokuwa mbele ya baraza kwa kosa la kuhubiri juu ya kufufuka kwa Kristo, Petro akiwa amejawa na Roho aliwaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiyo jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, ila ni jina la Yesu. Tumia silaha ya jina la Yesu leo na utapata ushindi usiotetereka.